Ananiambia nivue nguo zote, nilale kitandani, alafu anaanza kunibaka. Nikimwambia unaniumiza, anasema usifanye hivyo, nikimsukumiza, anasema usinisukumize, niache. Ni mjomba Akili ndiye ananibaka mara nyingi.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Msemo huu unaakisi maisha halisi ya binti wa miaka 19, mwanafunzi wa kidato cha 4, ambaye maisha yake yamegeuka kaburi la hofu na aibu tangu wazazi wake walipofariki. Anasema kwa kipindi cha miaka 4 sasa amekuwa akipitia madhila na mateso ya kubakwa usiku na mchana mara kadhaa na wajomba zake hao wawili. Maisha ya binti huyo yalianza kubadilika mara baada ya kupoteza wazazi wake na kuanza kuishi na bibi yake mzaa mama na wajomba zake hao pamoja na ndugu zake wengine. Akisimulia namna anavyofanyiwa kitendo hicho cha ukatili, Halima Mateso, si jina lake halisi, anasema wajomba zake hao wamekuwa wakimfanyia kitendo hicho kwa nyakati tofauti. Mmoja hutenda uhalifu huo majira ya mchana mara tu baada ya kutoka shule, na mjomba mwingine hufanya unyama huo usiku kabla bibi yake kutoka kilabuni kuuza pombe. Hii ni Jambo TV na mimi ni Melina Makasi. Sasa tukamsikilize Halima akisimulia unyama huu anaofanyiwa.
Siku nikawa narudi nyumbani, nikibadilisha nguo, nikimaliza kula, mjomba anaanza anatuita mimi na wadogo zangu, anatuambia tuingie ndani. Alafu wadogo zangu anaambiwa watoke nje waende kucheza mbali. Alafu anaanza kuniambia nivue nguo zote. Nikivaa nguo zote ananiambia nilale kitandani. Ni anakuja anaanza kunifanyia kitendo cha ndoa. Akimaliza ananiambia nivae nguo, nitoke nje nisimwambie mtu yoyote, hata kama nikienda shule nisimwambie hata mwalimu. Alafu siku nyingine ananiita hivyo hivyo, ananiambia tena nivue nguo, ananifanyia kitendo kile kile, alafu anasema nisimwambie mtu yoyote, ananitishia. Akaanza kunifanyia hivyo ananiumiza. Ananifanya tu hivyo, ananiambia kitu chochote, nikianza kumsukumiza hataki. Anaendelea kunifanyia hivyo. Ananiambia nivue nguo zote, nilale kitandani, alafu anaanza kunibaka. Nikimwambia unaniumiza, anasema usifanye hivyo, nikimsukumiza, anasema usinisukumize, niache. Ni mjomba Akili ndiye ananibaka mara nyingi. Ananitishia kunipiga. Anasema nikienda kuambia mtu yoyote ananipiga. Nilishawahi kumwambia bibi lakini akaniambia kuwa ninasingizia. Mimi sifurahi ninapofanyiwa hivi. Nimeathirika kimasomo. Nimekuwa mtu mnyonge. Kubakwa kwangu nimekuwa mtu mnyonge, nimeshuka kimasomo. Ninapokojoa naumia, ninapotembea naumia na ninapokaa pia naumia. Kuna wakati natamani kusimama, sitamani hata kukaa kwa sababu nakuwa naumia, panauma huku chini. Ninapotoka kuingiliwa nasikia maumivu, sitamani kukaa, natamani kusimama. Natamani nikimaliza kusoma niwe mwalimu. Ndio kazi ambayo naipenda. Natamani serikali wanisaidie sehemu ya kukaa na wajomba pia wakamatwe. Natamani Rais Samia Suluhu Hassan anisaidie. Rais Samia, kama unanisikia, naomba unisaidie sehemu ya kukaa na wajomba wakamatwe.
Nimekuja kugundua kwamba mtoto anaingiliwa na wajomba zake. Nikamwambia kwa nini umehisi hivyo au ni kitu gani kimekufanya useme kwamba umekuja kugundua kwamba mtoto anaingiliwa na hao wajomba zake? Akaniambia kwamba mtoto amekuwa anaumwa sana mara kwa mara, kwamba kila baada ya wiki yeye yuko hospitali, kila baada ya wiki yupo hospitali. Sasa mwalimu akamwambia mtoto sasa, mbona unaumwaumwa sana? We kila baada ya wiki uko hospitali, kila baada ya wiki uko hospitali, unachukua dawa unaenda kukaa nyumbani. Alafu masomo yanakupita na ilhali wewe sasa hivi shuleni umekuwa, yani performance yako imekuwa ya chini.
Kwa sababu imefikia hatua hadi anapata 0 kwa mujibu wa shangazi yake alivyokuwa ananieleza. Akasema kwamba baada ya mwalimu kumuuliza hivyo mtoto akaamua sasa aende kumuelekeza mwalimu. Baada ya mwalimu sasa yani kumbana na kumuhoji, akaamua mtoto akaamua amueleze mwalimu ni nini ambacho anapitia. Basi hapo ndipo alipomwelekeza kwamba wajomba zake huwa wanamuingilia kimwili bila ridhaa yake, na pia hana mtu wa kumwambia, anaishi kwa wasiwasi kwa kuogopa. Kwa hivyo ndo maana anajisikia vibaya, yani anaumwa na haelewi anaumwa nini. Nikaendelea kumuuliza, ndipo aliponielekeza kwamba wajomba zake wawili huwa wana tabia ya kumwingilia kimwili, na wote huwa wanamuingilia kila mtu kwa wakati tofauti tofauti, na huwa anakataa, ila wanampa vitisho kwamba akisema watampiga. Mimi natamani kuona serikali inachukua hatua kwa hao watu wanaomfanyia vitendo vibaya huyu mtoto. Serikali ifuate yani sheria na taratibu zote, wakamatwe kama watakamatwa, na hukumu itolewe, wapewe adhabu ili iwe fundisho kwa wengine, na kama itawezekana basi huyu mtoto asaidiwe, serikali msaidie, atafute sehemu akakae, yani wamtafutie sehemu akakae tofauti na mazingira ya pale nyumbani.